Sikutegemea kama Neema angenieleza maneno yale. Nikashtuka, lakini akili yangu ikaniambia jinsi huyu mtoto alivyo, hii ni bahati kwangu, nitamfaidi sana. Neema akaniambia, umenielewa? Nikamwambia, lakini mimi ni mwanaume wa wifi yako, huoni kuwa haitokuwa vizuri mimi kukidhi haja zako za kimwili? Neema akainuka kutoka pale kitandani alipokuwa amekaa, akaja kusimama pembeni yangu, akaniambia, sikia wewe, wewe ni mwanaume na tayari umeshaniona katika hali hii niliyonayo, unategemea nini? Kama swala la kuwa itakuwa vibaya mimi kutembea na mwanaume wa mke wa kaka yangu, basi hata wewe mwanaume wa mke wa kaka yangu sio vizuri kulala na mimi chumba kimoja. Tena mimi nilijiachia kabisa na hiki kichupi changu, nikijua kuwa wewe ni mwanamke mwenzangu, kumbe sio. Kiukweli, wakati yule mtoto amesimama mbele yangu na kuzungumza maneno yale, akili yangu ilikuwa haipo pale. Nilikuwa na tathmini kwa jinsi alivyoumbika, ni jinsi gani nitamfaidi kwa zile siku tatu nitakazokaa mule ndani. Moyoni nikajiambia nilitaka kufosi kuondoka, lakini kwa zali hili naombea hata mabomu yasionekane ndani ya hizo siku tatu, ili siku ziongezwe, niendelee kumfaidi huyu mtoto. Neema akaniambia, sikia, kwanza hii ni amri, sio ombi, na ninataka hilo lianze leo hii tena sasa hivi, vinginevyo nitapiga kelele kaka yangu aje humu ndani akukute kuwa wewe sio mwanamke, ni mwanaume. Nikamwambia tafadhali usifanye hivyo. Akaniambia sasa kama unataka nisifanye hivyo, fanya ninachokueleza. Nikajifanya na sita sita kama staki. Yule mtoto akakisukuma kiwiliwili changu kitandani, kisha akapanda na kunikalia kiunoni kwa juu, akaanza kuninyonya nyonya. Moyoni nikajiambia hapa ni jeshini, lakini pamekutana na mimi komando. Nitaishi humu ndani kama Aisha, lakini nitajilia utamu kwa siku tatu. Yule mtoto alikuwa na pupa sana. Nikamtuliza, nikamwambia mbona una pupa sana? Tupo humu chumbani mimi na wewe, usiwe na pupa, tupo mpaka asubuhi. Akaniambia nimebanwa banwa na kaka yangu sana, yaani sijategemea kama kuna siku ningepata uhuru kama huu ndani ya nyumba, kwa uhuru kabisa, tena bila kutegemea, acha tu niwe na pupa. Basi tukapiga show ya kipupapupa mpaka tukamaliza. Yule mtoto akaniambia, kwa hizi siku tatu utakazokaa hapa, hii ndio itakuwa shughuli yako kubwa, na ole wako usifanye ninachokuagiza. Yaani nitamueleza kaka yangu kila kitu, utakachofanywa hutokaa usahau maishani mwako. Nikamwambia tafadhali usifanye hivyo, usimueleze kaka yako, nitafanya kila utakachoniagiza. Akaniuliza kweli? Nikamwambia ndio. Akaniambia haya, tuanze na hili, nataka tena. Nikamuuliza hujachoka tu? Akaniambia sijachoka, nataka tena. Basi nikajifanya kama napewa adhabu vile, kumbe mi mwenyewe na enjoy. Tukapiga show tena. Tulipomaliza tukalala. Asubuhi paka kucha, palivyokucha tukaamka, tukaelekea jikoni kuandaa chai. Nilikuwa nimepiga baibui langu, mtandio na niqab kama kawaida. Nilimwomba Neema anipake wanja vizuri kwenye macho yangu ili niendelee kuonekana kama mwanamke. Akafanya hivyo. Basi tukawa tupo jikoni tunaandaa chai. Latifa alipoamka akaja jikoni, akanikuta nipo na Neema tunafutafuta vitu jikoni na kufanya usafi. Tukasalimiana naye, kisha akaniambia na kuomba kidogo tuzungumze, njoo kwa hapa nje. Nikapiga hatua tukatoka nje kwa kutumia mlango wa jikoni, tukawa tumesimama kwenye kibaraza cha jikoni. Latifa akaniuliza, vipi usiku ilikuwaje? Hajashtuka na ulilalaje naye? Nikamwambia hajashtuka na chochote. Nilichofanya nilichelewa kulala, nilimvizia yeye akatangulia kulala, ndio na mimi nikapanda kitandani nikalala. Nililala na baibui na nikabi yangu, halafu nikawa wa kwanza kuamka kabla yeye hajaamka.
Kwa hiyo hakuna alichoshuku wala kuhisi, na ndiyo maana unamuona tupo pamoja. Latifa akaniambia, sasa si unaona ulikuwa unaogopa nini? Nikamwambia, we lazima niogope, we unawajua wanajeshi wewe. Latifa akacheka akaniambia, haya taratibu, kwanza turudi ndani tusije tukasikiwa, ila jitahidi sana kwenye mwendo, usijikaze sana, jilegeze kikike. Unajua ukivaa niqab macho yako yakipakwa wanja yanakuwa ya kike kabisa, ila mwendo hauendani na macho. Nikamwambia nitajitahidi. Basi tukapiga hatua tukarudi mule jikoni. Tuliporudi Latifa akasema, basi ngoja nimuite mume wangu aje tunywe chai. Akapiga hatua akaelekea chumbani kwake. Neema akaniambia, mlienda kuongea nini pembeni? Nikamwambia kawaida tu. Akaniambia, we, nimekuuliza swali nijibu. Nimekwambia nikikuuliza kitu au nikikwambia kitu ufanye, unatakiwa ufanye kama nilivyokuambia, au unataka nimueleze kaka yangu kuwa wewe sio mwanamke? Nikamwambia usifanye hivyo tafadhali. Sikia, wifi yako aliniuliza kuhusu usiku, ilikuwaje chumbani kwetu, hujahisi chochote kama mimi ni mwanaume? Akaniuliza pia tulilalalala vipi. Neema akasema, oho, sawa, ole wako umwambie kama mimi nimejua kuwa wewe ni mwanaume, au umweleze kuwa nimekulazimisha kulala na mimi. Nitamweleza kaka yangu kila kitu. Nikamwambia mimi ni mtu mzima, siwezi kufanya hivyo. Wakati tunaendelea kuzungumza, tukasikia sauti ya Latifa akiita majina yetu akisema, Neema na Aisha, njooni tunywe chai. Basi wote tukapiga hatua tukaelekea sebuleni, tukakaa kwenye meza kwa ajili ya kunywa chai. Nilipokaa tu nikamsalimia Mjeda, nikamwambia za asubuhi shemeji. Mjeda akaitikia akaniambia nzuri, umeamkaje? Nikamwambia nimeamka salama. Neema naye akamsalimia kaka yake, kisha tukanywa chai pamoja. Utaratibu wangu wa kunywa chai ulikuwa ni ule ule kama wa chakula cha usiku. Sikuvua nikabu, nilikuwa nikiinua na kula na kunywa kisha naishusha, na nilikuwa nikiinua kwa uangalifu sana ili isizidi usawa wa pua, ikasababisha nionekane kuwa sio mwanamke. Kipindi chote wakati na kunywa chai, mjeshi alikuwa akiniangalia sana machoni. Macho yangu na yake yalikuwa yakikutana mara kwa mara, mpaka nikaanza kupata uoga. Nikajiuliza mbona ananiangalia sana, au amehisi kitu? Nikaanza kukosa amani. Nikajiambia ngoja ninywe chai haraka haraka, halafu niondoke pale mezani. Wakati na kunywa chai haraka haraka, mjeshi akasema, shemeji, hivi unakunywa pombe? Nikashtuka kidogo, nikajiuliza anataka nini huyu, mbona ameuliza hilo swali? Kabla sijajibu, wakati naendelea kujiuliza, Latifa akacheka sana, kisha akasema, yani huyu angekuwa anakunywa pombe aibu zote hizo zingemuisha. Hanywi pombe huyu mume wangu. Ikabidi na mimi niunge mkono kauli ya Latifa, nikasema hapana, mimi sinywi pombe shemeji. Ah, siziwezi kabisa pombe. Mjeshi akasema, da shemeji, wewe unatofautiana kila kitu na rafiki yako. Ilikuwaje mpaka mkawa marafiki wakati mambo yenu hayaendani kabisa? Latifa akawahi kujibu akasema, yani kila mtu anatushangaa, mambo ninayoyapenda mimi na anayoyapenda yeye ni vitu viwili tofauti, lakini ni marafiki wakubwa sana. Urafiki wetu unashangaza watu wengi, hata mtaani kwetu watu walikuwa wanatushangaa sana, na nadhani huku kutofautiana kwetu ndio kulipopelekea tumekuwa marafiki kwa muda mrefu bila kugombana. Hatujawahi kugombana kabisa. Mume wangu akasema, kwa namna hiyo lazima msigombane tena, inavyoonekana wewe mke wangu wewe ndio mkorofi. Sasa unavyomuonea huyu cha upole, maskini ya Mungu hawezi hata kujitetea. Lazima urafiki uendelee kudumu bila kugombana, kwa sababu mmoja mpole mwingine mcharuko. Latifa akajibu, Aisha huyu au Aisha mwingine na upole wake wote, lakini kumuonea hakubali, hakubali kuonewa kabisa. Basi watu wote tukacheka.
Mimi nikawa nimemaliza kunywa chai, nikainua baadhi ya vyombo pale mezani, nikatoka navyo kuvipeleka jikoni. Nilipofika nikawa nimekaa jikoni, kukwepa kuendelea kukaa pale mezani pamoja na mjeshi, nikihofia naweza kukamatwa kwa maswali, lakini pia kwa namna mjeshi alivyokuwa ananitazama sana machoni. Wakati nipo jikoni, ghafla nikasikia sauti ya mjeshi ikiita, "Shemeji, njoo mara moja." Nikajiuliza anataka nini tena huyu mjeshi. Basi nikapiga hatua nikarudi sebuleni. Niliporudi akaniambia, sasa sisi wengine humu ndani wote ni wanywaji, na kwa kuwa haturuhusiwi kabisa kutoka nje ya eneo hili la hizi kota kwa hizi siku tatu, sasa mimi na rafiki zangu leo jioni tutakuwa na pati hapa kwangu. Ni marafiki zangu ambao ni jirani zangu hapa hizi nyumba za karibu. Tutakuwa na pati hapa nyumbani usiku kuanzia majira ya saa 1. Nimeona nikupe hii taarifa uijue, maana sisi walevi tunajijua, tusije tukakukwaza bure na starehe zetu. Nikajichekesha kikike pale, kisha nikasema haina shida shemeji, mbona mimi nakaa sana na walevi japo sinywi, huwa nakunywa soda au juice, lakini na enjoy kukaa nao, wala sina shida yoyote. Mjeshi akasema okay sawa, kama ni hivyo itakuwa vizuri sana. Nikamwambia sawa. Mjeshi akasema okay basi sawa. Kisha akamwambia mkewe, mke wangu natoka kidogo, ngoja nikaangalie yanayoendelea huko ili niweze kujua tutakaa siku tatu kweli au zitapungua. Latifa akasema sawa mume wangu, baadaye. Mjeshi akasema okay sawa. Kisha akaniambia shemeji, haya baadaye kidogo. Nikamwambia sawa. Mjeshi akapiga hatua akafungua mlango akatoka nje ya nyumba. Alipotoka tukabaki mimi, Latifa na Neema. Latifa akasema kuniambia mimi, Aisha, twende jikoni tukaoshe vyombo shoga yangu. Nikamwambia okay. Yeye alikuwa tayari amechukua baadhi ya vyombo pale mezani, na mimi nikamsaidia kubeba vingine vilivyokuwa vimebaki. Tukapiga hatua tukaelekea jikoni. Wakati naelekea jikoni, Neema akaniangalia kwa jicho la kununa kama vile hajapendezwa na mimi kwenda na Latifa jikoni. Basi tukafika jikoni. Latifa akaniambia, yani usiku usije ukajichanganya kwa namna yoyote ile ukagusa pombe, yani usithubutu, sababu ukilewa tu umekamatwa. Kwanza hutoweza kuendelea kuongea kama mwanamke, na sauti itatoka ikiwa inakwaruza au isitoke vizuri kabisa. Lakini pia unaweza ukatoa maboko mengine mengi tu, si unajua mtu ukinywa. Kwa hiyo chonde chonde. Nikamwambia siwezi kunywa, ninywe sijipendi. Hivi wewe unadhani mimi simuogopi mumeo? Hili swala la kuendelea kuishi humu kwa hizi siku tatu ni kwa vile sina namna tu. Akaniambia hauna ujanja, lakini hili litakusaidia sana. Baadaye utakuwa unakuja tu hapa nyumbani kama Aisha, tunajiachia, tunafanya yetu, halafu unaondoka zako. Yaani hapa yenyewe natamani huyu wifi yangu hata atoke tu aende popote, unipe dawa yangu, na hamu nayo sana. Nikamwambia tulia, usijali, hivi vitu vipo tu, wala usiwe na mchecheto. Latifa akasema mchecheto au hamu, na hamu na wewe. Wakati tunaendelea kuongea, ghafla Neema akaingia. Alipoingia tukazuga na mambo mengine. Alipoingia akasimama pembeni ya jiko la gesi, sisi tukawa tumesimama kwenye sink la vyombo tunaosha vyombo. Neema alipoingia akawa amekaa kimya tu, anasikiliza mazungumzo yetu. Akakaa kimya kwa dakika kama 2, kisha akasema, wifi Aisha, na kuomba kidogo, kuna kitu nataka nikuonyeshe unishauri, na kuomba chumbani. Neema akapiga hatua akatoka na kuelekea chumbani kwake. Moyoni nikajiuliza, huyu mtoto anataka nini tena? Mbona wa moto sana, asije akaharibu sasa. Mwisho Latifa atahisi kitu. Latifa kwa mshangao akaniambia, huyu mtoto kwepa sana mazoea naye, atakusababishia matatizo. Kwanza itakuwa ni rahisi sana kujua kama wewe sio mwanamke. Nikamwambia sawa, ngoja nimsikilize nione anataka nini. Basi nikatoka mule jikoni nikaelekea chumbani kwa Neema. Ile naingia tu, Neema akanivuta, akanisogeza ukutani, akaanza kunishikashika kifua, akaniambia, nimesikia mazungumzo yenu wewe na mwanamke wako. Sikia, kuanzia sasa kwanza sitaki kuwaona mkiwa karibu. Halafu nimemsikia amesema ana hamu na wewe. Sasa ole wako nihisi au nijue tu kama umelala na wifi yangu. Nitamweleza kaka yangu kila kitu. Na kwanza sasa hivi hakuna kurudi kule jikoni. Nipe utamu ulionipa usiku. Nikamwambia sasa uoni atahisi kitu wifi yako? Yaani tukikaa tu humu chumbani zaidi ya dakika 20 anaweza akahisi kitu. Kwani wewe wasiwasi wako nini? Mimi kwa siku tatu zote nitakazokuwa hapa nitakuwa nalala humu chumbani kwako usiku mzima, tutakuwa mimi na wewe tu. Yaani kila usiku wa siku hizi tatu utakuwa kwa ajili yako, kama ilivyokuwa usiku wa jana, siku ya kwanza. Tafadhali usimpe nafasi wifi yako akajua kama kuna kinachoendelea kati yetu. Neema akasema, unajua nimeanza kukuonea wivu. Mimi sitaki ukakae naye. Yule kwanza ni mke wa mtu. Unahangaika nini na mke wa mtu? Wewe huoni ni hatari kwako, hatari kwa maisha yako, tena mke wa mwanajeshi. Moyoni nikajiambia huyu mtoto kashapagawa na mimi. Sasa anapoelekea atataka kunipa kesi humu. Tena zitakuwa kesi ngumu mbili kwa mjeshi. Ya kwanza kutembea na mke wake na ya pili kutembea na dada yake. Nikamwambia nisikilize, usijali, mimi nina siku tatu humu. Ndio kwanza tumeimaliza moja tu. Tuna leo na tuna kesho. Hizi siku mbili zote ni zako usiku kucha. Kwa hiyo kwa sasa acha niende jikoni, na kama unaona wivu twende tukakae wote watatu, mimi, wewe na wifi yako. Neema akasema sawa, tangulia, mimi nitakuja. Basi nikafungua mlango wa chumbani nikatoka na kuelekea jikoni. Nilipofika nikamkuta Latifa anamalizia kupanga vyombo. Akaniambia alikuitia nini yule? Kabla sijamjibu Neema akatokea. Tukazuga na maongezi mengine. Hatukuongea sana. Latifa akasema sasa mimi nishamaliza kazi hapa jikoni, naenda chumbani kwangu kufanya usafi. Halafu nikitoka tutapanga kwa pamoja na tukubaliane tule nini mchana. Nikamwambia sawa. Neema akawa amekaa kimya bila kujibu chochote. Latifa akatoka na kuelekea chumbani kwake. Pale jikoni nikabaki mimi na Neema. Neema akaniambia sasa tumebaki wenyewe na hakuna cha kufanya hapa jikoni, siturudi tu chumbani. Nikataka kusita, lakini nilipomwangalia yule mtoto jinsi alivyo, umbo lake, nikajikuta nasema tu twende. Basi tukaenda chumbani. Tulipoingia tu yule mtoto akanirukia, akaanza kuninyonya nyonya. Nikajiambia huyu mtoto ataniua. Basi tukasogezana kitandani, tukakung'uta tena show ya kibabe sana. Tulipomaliza nikatoka kitandani, nikachukua suruali yangu nikavaa, nikachukua singlet nikavaa, nikataka kuchukua na baibui nivae. Ile nachukua tu baibui, nikasikia mlango unagongwa. Wote tukashtuka. Neema akauliza nani? Latifa akajibu mimi wifi. Mbona mnafunga mlango kwa funguo na mpo nyinyi tu? Neema akasema nafungua, mimi ndiyo nimefunga. Neema akanipa ishara akiniashiria kuwa nivae kwa haraka. Basi nikavaa haraka haraka, nikaweka nikab vizuri, mtandio nikauweka vizuri. Neema akachukua funguo kwenye dressing table, akapiga hatua akaenda kufungua mlango. Alipofungua tu, Latifa akaingia. Uso wake ulikuwa unaonyesha kuwa ameshuku kitu. Akauliza mbona mmejifungia na funguo na mpo nyinyi tu? Neema akauliza kwani kuna ubaya wifi? Huyu si ni mwanamke mwenzangu? Kwani kuna ubaya gani? Latifa akasema kama ni mwanamke mwenzako na mimi si ni mwanamke mwenzenu, sasa tupo watatu tu humu ndani, mnafunga mlango mnaficha nini?
Neema akasema, he, naona tunapangiana namna ya kukaa kwenye vyumba vyetu. Makubwa haya. Kisha akapiga hatua akatoka. Nikabaki mimi na Latifa mule chumbani kwa Neema. Latifa akaniangalia kwa jicho la hasira, kisha akaniambia, kwa nini umemlala huyu mtoto? Nikashtuka, nikamwambia sija. Kabla sijamaliza akaniambia, usiniongopee, najua kila kitu. Niliwashuku jinsi alivyokuja kukuita pale jikoni mara ya kwanza, na ndiyo maana mlivyorudi nikajifanya naenda kufanya usafi chumbani kwangu ili niwape muda tena muwe peke yenu, halafu niwachungulie nione kitakachoendelea. Nimejionea kila kitu kupitia dirishani. Kwa hiyo umeamua utembee na mimi na wifi yangu, si ndio? Umeamua kutumia fursa ya hizi siku tatu kutulala wote, eh? Sawa, nitajua nini cha kufanya. Latifa akapiga hatua akatoka mule ndani ya kile chumba. Nikajiuliza atafanya nini, mbona imekuwa balaa sasa. Nikapiga hatua nikamfuata Latifa, lakini akaelekea chumbani kwake. Ikabidi mimi nielekee jikoni. Nilipofika jikoni nikamkuta Neema amesimama anakunywa juice. Aliponiona akaniambia, anasemaje mwanamke wako? Nikamwambia amejua kinachoendelea kati yetu, ametuona, alichungulia dirishani. Neema akashtuka akasema, kweli? Nikamwambia kweli, ametuona. Neema akakaa kimya kwa sekunde kadhaa kama anatafakari kitu, kisha akasema, hanitishi, akimwaga mboga nitamwaga ugali. Najua hawezi kusema kwa mumewe, sababu akisema atakuwa anajichongea. Nitamweleza mumewe kila kitu. Nikamwambia nyinyi mtaniingiza kwenye matatizo. Neema akasema, ndio umwambie mwanamke wako sasa atulie, akijichanganya atakuingiza kweli kwenye matatizo. Baada ya kuzungumza maneno yale, Neema akapiga hatua na kuondoka. Alipoondoka nikabaki nimesimama peke yangu pale jikoni. Nikajiambia hawa wanawake watanisababishia matatizo. Nikajiuliza sasa nifanye nini? Nikajiambia kuondoka siwezi mpaka zitimie hizi siku tatu. Nikajiambia kwa vyovyote hakuna anayeweza kumsemea mwenzie, sababu kila mtu ni mkosaji. Cha muhimu ni hizi siku tatu ziishe, mimi nitoke nikaendelee na maisha yangu. Basi kutwa nzima Latifa akashinda amenuna, huku yeye na Neema wakiwa wanavimbiana, kila mmoja anamwangalia mwenzie kwa jicho baya. Mchana ukapita, usiku ukafika, pati ikaandaliwa. Wageni ambao wote walikuwa ni wanajeshi wakaja pale nyumbani kwa mjeshi mwenzao. Mziki ukawashwa, tukawa tupo sebuleni, watu wanakunywa pombe, mimi na kunywa zangu juice. Latifa na wifi yake Neema wote nao wakawa wanakunywa. Kulikuwa na wanajeshi wanne ambao ndio rafiki zake mume wa Latifa. Walishangazwa sana na mimi, mavazi yangu, lakini kutokunywa pombe kwangu. Waliniuliza, nikaendelea kujitetea kwa kile ambacho Latifa alimjibu mumewe. Visirani na drama za hapa na pale kati ya Latifa na wifi yake zikawa zinaendelea. Mume wa Latifa akawa haishi kuniangalia machoni kama kawaida yake, mpaka nikawa naogopa. Mara zote alikuwa akiniangalia machoni, lakini wakati huu alizidi. Alikuwa akinitazama sana. Nikawa najiuliza au kuna kitu amehisi, na sasa amelewa huyu, si itakuwa balaa? Nikawa namkwepa kwepa sana, nakaa sehemu ambazo hatuwezi kuangaliana. Lakini kila nilipokuwa nikimkwepa, naye alikuwa akifanya kila mbinu kuja upande ambao atakuwa ananiona usoni. Kuna muda akaniangalia sana mpaka nikajilazimisha kwenda chooni ili tu kumkimbia. Nikaingia zangu chooni. Nilipoingia nikawa nimesimama kwenye kioo najiangalia na ile nikabu niliyovaa. Nikajiambia, yani kwa muonekano ni mwanamke kabisa. Nikawa najiambia humu ndani hizi siku tatu ziishe tu, maana naona pameshaanza kuwaka moto. Huyu mume wa Latifa sio bure, kuna kitu amehisi. Basi nikaweka sawa nikabu yangu, nikaweka sawa na mtandio, kisha nikafungua mlango ili kutoka nirudi nilipokuwa. Nilipotoka tu Nikakutana uso kwa uso na mume wa Latifa, nikashtuka. Akaniambia usishtuke shemeji. Akanishika kiuno, tukawa tunatazamana usoni. Akaniambia shemeji, mimi haya macho yako tu, kiukweli nimeshindwa kuvumilia.